Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji toka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi tukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji toka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi tukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Usiogope tena, usirudishwe nyuma, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Shida zote unazozipitia hapa hazitadumu, milima na mabonde. Maisha haya yanapita haraka, pambazuko la Bwana karibu. Usiogope tena, usirudishwe nyuma, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Shida zote unazozipitia hapa hazitadumu, milima na mabonde. Maisha haya yanapita haraka, pambazuko la Bwana karibu. Usiwaone wivu wale watenda dhambi wanapofanikiwa kwa maovu yao, wanapowadhulumu na kutotenda haki, wanapowaonea wasiojiweza. Dunia imejaa makasiriko mengi, tumaini pekee ni kwake Yesu Kristo. Usiwaone wivu wale watenda dhambi wanapofanikiwa kwa maovu yao, wanapowadhulumu na kutotenda haki, wanapowaonea wasiojiweza. Dunia imejaa makasiriko mengi, tumaini pekee ni kwake Yesu Kristo. Usiogope tena, usirudishwe nyuma, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Shida zote unazozipitia hapa hazitadumu, milima na mabonde. Maisha haya yanapita haraka, pambazuko la Bwana karibu. Usiogope tena, usirudishwe nyuma, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Shida zote unazozipitia hapa hazitadumu, milima na mabonde. Maisha haya yanapita haraka, pambazuko la Bwana karibu. Usiogope tena, usirudishwe nyuma, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Shida zote unazozipitia hapa hazitadumu, milima na mabonde. Maisha haya yanapita haraka, pambazuko la Bwana karibu. Usiogope tena, usirudishwe nyuma, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Shida zote unazozipitia hapa hazitadumu, milima na mabonde. Maisha haya yanapita haraka, pambazuko la Bwana karibu.
Makambi 2024. Mnasemaje kwa kwaya yetu alikuwa? Umejua wakati nilizuru kule Tanzania miaka ile ya nyuma nikashangaa sana. Wao wakati mnaimba amina zinapigwa kabisa, lakini mtazoea tu, huku amina lazima kwa hela. Bwana asifiwe. Mtazoea, sisi ni hivyo. Ni wakati mwingine tena tunataka kumkaribisha mnenaji wa wakati huu, lakini kabla ya hapo ningependa tuweze kuomba. Kwa hivyo ningependa kwamba tuweze kunyenyekea katika ombi. Tunaomba. Imekugharimu sana ili kwamba tuweze kuwa na mikakati Na pia mpangilio ya vipindi tangia asubuhi hadi muda huu, kwa mpangilio ambao ni mzuri sana, na kwa jinsi ambavyo tumebarikiwa kwa njia ya kipekee, ni kwa uwezo wako na sio kwa mpangilio ama akili za kibinadamu. Asante kwa sababu bado unazidi kutubariki kupitia uimbaji kwa watumishi wako wa Capri Point pamoja na wahudumu ambao umewaleta kutoka sehemu tofauti tofauti. Jina lako lipewe sifa. Anaposimama mtumishi wako, ombi letu kwamba uweze kutawala akili yake na utawale akili zetu pia. Roho wako Mtakatifu aweze kukalia kila mmoja, ili kwamba neno lako linapoteremka kutoka kwake Bwana iweze kutusaidia kuweza kufanya maamuzi ya busara, tukikuchagua wewe Yesu na tukichagua wokovu. Tunapoondoka hapa, tutaondoka kama tumesongeshwa karibu na wewe zaidi na zaidi sana. Neema yako yatosha, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Wangapi pamoja na mimi wanamkaribisha mnenaji? Mbarikiwe. Karibu.
Kwa masaa mengine tena, nashukuru Mungu kwa sababu ametujalia tuweze kupatana na tunaingia katika stewardship. Na natumai na kutarajia kwamba fundi wa mitambo utafanya jambo hapo. Na kabla tuweze kuingia katika kipindi cha stewardship, ningeomba ya kwamba tuweze kukipokea chombo kiwe rasmi, kifaa cha kanisa ambacho kimetolewa kwa ajili ya kazi ya huduma yetu ya kazi ya inaitwa mafundi wa mitambo? Hapana, ni kazi ya communication ama kazi ya mawasiliano ndani ya kanisa. Sijui kama mnenaji mkuu yuko karibu, ningependa tuweze kufanya kazi hiyo pamoja, uweze kudedicate chombo hiki kwa utumishi wa kazi ya Bwana. Na ninaomba deacon mkuu tafadhali songea mbele pia. Mtumishi utaweza kudedicate chombo hiki kwa utumishi wa kazi ya Bwana kwa mawasiliano ama communication. Deacon mkuu, sijui kama yuko, kama hayuko msaidizi wake. Deacon mkuu ama msaidizi wake. So muda usisonge sana, naomba deacon mkuu ama msaidizi wake unaweza karibia hapa mbele, kisha tuweze kufanya kazi hii, kisha tutakukabidhi chombo hiki, maana hatuwezi kukabidhi tu kabla haijakabidhiwa kwa upande wako, kisha utawasilisha kwa communication department, maana vyombo vyote vya kanisa vinaingia katika deaconry, kisha inaingia katika sekta inayostahili. Sawa sawa, mtumishi karibu.
Basi tuombe kwa ajili ya chombo hiki ambacho kimetolewa kama sadaka kwa ajili ya matumizi rasmi ya kazi ya Mungu, kazi ya Injili na kazi ya wokovu. Baba, tunakushukuru sana kwa kuwa wewe ndiye uliyetoa resources na kila kitu ambacho kinaweza kikatengeneza uzalishaji wa fedha. Lakini Mungu, katika fedha hizo ulisema tuzirudishe madhabahuni. Na asante kwa sababu mtumishi wako alipobarikiwa katika uchumi na fedha, akaamua sadaka yake hii ya visemeo hivi ni ikabidhi kwa kanisa na vitengwe rasmi vipate kutumika kwa ajili ya kazi ya Mungu na utukufu wa Mungu peke yake. Nasi watumishi wako makuhani tunavitenga rasmi vyombo hivi na kuviweka wakfu rasmi tangu leo, ya kwamba vitumike kwa ajili ya utukufu wako, vilindwe, vitunzwe na viangaliwe kwa umakini, ili Mungu ujipatie utukufu na kanisa lako likajazwe na kila chombo cha muhimu ambacho kinaweza kusaidia kuienzi kazi yako. Asante kwa aliyetoa, akabarikiwe na kujazwa sana mpaka kufurikiwa, mpaka akose mahali pa kuweka. Abarikiwe kwa afya na uzima, abarikiwe na watoto wake, abarikiwe hata kazini kwake Na abarikiwe katika maisha yake yote. Asante Bwana, maana tumekiweka wakfu sasa katika jina la Yesu. Amen.
Asante sana mchungaji wetu. Na natoa tahadhari, chombo chochote kilichotolewa wakfu mbele za Bwana sio kitu cha kuchezewa. Kumaanisha ya kwamba kuanzia sasa unapokiwakilisha kwa communication, itakaa under communication ya Mungu. Isije ikatumika katika masuala ya kisiasa, sijui labda wanasiasa wameikodi, sijui ati ndio ilete pesa. Ni chombo takatifu cha Mungu na hakipaswi kuchezewa hata siku moja. Ni tunaingia katika kipindi cha stewardship, na labda kwa wale ambao hawakuweka asubuhi, bado tuko katika mpangilio wa makambi yetu Salvation Simplified, ikiwa ni kipindi cha stewardship, sehemu ya kwanza inayosema kumtafuta Mungu kwanza. Na kutoa chombo kama hicho ni vizuri sana. Hiyo ndio njia ya kumtafuta Mungu kwanza. Na kwa jina langu ambalo kwa wale ambao wamefika labda baada ya mimi kujielezea asubuhi, kwa jina langu naitwa Jonah Waitage, ni mume wa mke mmoja wa jinsi ya kike na watoto kadhaa. Basi tutaenda moja kwa moja katika Biblia yetu, kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza aya ya kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nataka tushike neno tu moja hapo. Hapo mwanzo Mungu. Mambo mengine unaweza ongeza, lakini nataka tuende na hii moja peke yake leo kwa ajili ya stewardship. Hapo mwanzo Mungu. Kabla ya mambo yote ni Mungu. Kabla ya wewe kufanyika mtu, Mungu. Kabla ya mama yako, nyanya yako, baba yako, babu yako, ajuza na kinying'ina wakweko, Mungu. Kabla ya mambo yote, hata hujajipangia chochote, umepata mshahara wako, katika biashara yako umepata chochote, Mungu. Kabla hujaamka asubuhi, hujaanza hata kujinyosha na useme kwani kumepambazuka, Mungu. Hapo mwanzo Mungu. Kiingereza inasema in the beginning God. Everything that must have a beginning should be God. Ili kitu kiwe na mwanzo lazima kuwe na Mungu. So kabla ya kuongea chochote, tuongee sijui utawaji namna gani wa aina gani, ama kwamba ibada yote, tunaanza na Mungu. Ndiposa hata kabla ya kiamsha kinywa asubuhi tunaanza na nani? Mungu. So hapo mwanzo Mungu. Kila kitu lazima kianze na Mungu. Kwa nini? Mathayo 6:33. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all things shall be added unto you. Nukuu zangu zote nitakuwa nazitoa katika Biblia ya King James Version. Unless otherwise nitaandika nimetoa wapi, lakini yote nimeyatoa kwa King James Version. Utafuata kwa nukuu yako. Lakini kwanza utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Hiyo inamaanisha nini? Kila kitu lazima kije mwanzo kabla ya Mungu. Tafuta Mungu, ukishampata Mungu, tafuta ufalme wake. Sio tu kwamba nimeanza na Mungu. Kuna watu ambao wanaweka Mungu kama spare wheel. Ili mambo yasiharibike, unaweka tu Mungu kwa sababu unaenda. Nimeshaangalia watu wengi, unaposafiri labda unaenda town, Nairobi town, kibinafsi, unaamka tu unaenda unaingia kwa gari. Lakini tukisema ati tunasafiri kama kanisa, ndio unasikia mtu anasema, dereva ngoja kwanza, usiashe gari, wacha tuombe kwanza. Na wewe unaposafiri peke yako unastahili pia uanze na Mungu. Mungu asiwe emergency. Atumesikia gari linakimbia kwa kasi, ukasikia brakes zimewekwa za emergency, ndio unaanza kusema why Jesus, why Jesus. Hapo mwanzo Mungu. Tutafute Mungu na ufalme wake. Mungu atutangulie kwa kila kitu. Kuna maombi mengine pia lazima tupige marufuku ambayo hayaanzi na Mungu, ni kana kwamba unalazimisha. Tunaposema Mungu kwanza, mengine baadaye, hatumaanishi unapoanza na Mungu anze kumlazimisha. Mungu fanya hivi, Mungu fanya hivi. Mungu si wa kuamrisha, ni wakati wewe binafsi umemchukua Mungu kuwa sehemu ya kwanza katika maisha yako. Kila kitu unacholifanyia hakikisha ya kwamba umemtanguliza Mungu. Unajua kuna yale maombi ambayo tunaita 100 meters. 100 meters mnajua ni gani? Tunasema on your marks, set, go. Hiyo lazima tupige marufuku. Gani hiyo? Unasema God bless this food in Jesus name. Chwa chwa chwa. Hiyo ipigwe marufuku.
Mtatafuta vile Biblia inasema tunafanya nini kwa chakula, sio hiyo 100 meters. Yaani Mungu naenda kulala, unilinde, malaika wako akuje, Gabrieli na Mikaeli na wote. Unawajua kweli wewe ama unawasikia? Hiyo ati Mungu naenda kulala, sijui nini inaweza anguka, mwizi anaweza vunja dirisha, Mungu nilinde, leta malaika zako wasimame hapo nje. Hizo si kutanguliza Mungu. Wakati umerealize, umetambua katika maisha yako ya kwamba Mungu ndiye wa kwanza, unamtanguliza, sio ndio unaenda kulala sasa ndio unamkumbuka. Hata katika maisha yako ya mchana mzima, vile unavyokaa, vile unavyokula, unahusiana na wengine, ndio unaona ikifika wakati wangu. Nadhani tutaelewana tu mbele mbele tukienda wale watayarishi wa makambi. Mnagundua ya kwamba mimi muda wangu ukibaki dakika 2 ama inaelekea dakika 1, nisipokuwa nimepelekwa pale mnanipata nimeketi hapa. Kwa sababu gani? Uwakili unaanzia mpaka muda. Mwanzo wa kila kitu ni Mungu. Na ukiweka Mungu mbele, hata vitu vyake hutaki kuchezea, masaa yake pia hutaki kuchezea. Kwa nini sasa tutajiuliza katika juma hili yote, kwa nini tumweke Mungu mbele? Alafu baadaye tutajiuliza, Mungu huyu tunayemweka mbele ni wa aina gani? Ama ni nani huyu Mungu tunayepaswa kumweka mbele? Mwishowe tutajadili na tuangalie inamaanisha nini kumweka Mungu mbele. Lakini leo hii wacha tujadili hiyo moja tunayosema, kwa nini tumweke Mungu mbele? Unapoangalia katika Biblia, hata aya ya kwanza ya Mwanzo 1 mstari wa kwanza inasema hapo mwanzo Mungu. Haingekuwa ngumu kusema ya kwamba ati mambo ya mengine yanaanza. Unapoangalia vitabu vya dini zingine kama ya Wahindi Bhagavad Gita, alafu angalia kama ya Waislamu wa Quran na wengineo, unapata hayaanzi na Mungu kwanza. Lakini Biblia pekee ndiyo kitabu kinachoanza na nani? Hapo mwanzo Mungu. So lazima tutangulize Mungu kwa sababu yeye ndiye anapaswa kuwa hapo. Mwingine akaniuliza, kabla ya hiyo mwanzo nini ilikuweko? Mungu. Hana mwanzo, hana mwisho. Kwa hivyo kwa sababu position ya kuanzia ni Mungu, ndio uanze mwanzo, tumweke Mungu mahali anastahili. Unapata mwanzo hapo hapo Yesu pia alikuweko na Roho pia alikuweko katika hiyo mwanzo. Ndiposa naomba ya kwamba tumweke mwanzo Mungu, na unapomweka Mungu ni kutambua uungu wake, kutambua uwezo wake, kutambua uwezo wa uumbaji, uwezo wa ukombozi na uwezo wake wa udumishaji ya kitu ambacho amekiumba. Ndiposa mimi na wewe kuishi kwetu leo hii ni kwa sababu Mungu ameweka vitu vyote na tangu zamani alituumba. So tunapomtambua Mungu kama kwanza, hata mali yetu na vitu tulivyo navyo vinakuja vikifuata mtiririko wa ni nini tulichoweka mwanzo. Mpaka leo hii, kuna wakati nimekuwa nikiongea na wachungaji wetu kule field, tulikuwa tunaongea, tuna kikao cha sio rasmi, ila kikao kile tunaita cha kirafiki, friendly talk, tunapoongea pale labda tunakula. Nikaambia ninaona lazima tutaanza kufuata mtiririko tofauti. Kuna kipindi ambacho ni cha mwaka uliopita, kulikuwa na kitu kinaitwa Stewardship Week of Prayer. Zilifanyika, nikijaribu kuhesabu tu takriban katika mawazo yangu nilijaribu kuwaambia zilikuwa tumefanya takriban zaidi ya 6. Zilikuwa karibu 7 ama 8. Stewardship Week of Prayer, Stewardship Week of Prayer. Na watu wanahimizwa kutoa. Nikaambia ngoja. Watu si kwamba hawana pesa, ni kitu kinaitwa priority. Kama tungelimfanya Mungu wa kwanza, tungeliona maajabu. Huwa ninasema ya kwamba unapoangalia kama kanisa kama hili, tukisema leo tuko na harusi, isemekane labda Jonah huyu anayenena labda kama hakuwa ameoa anaoa leo na ni mshiriki wa kanisa hili na ako na uwezo kiasi, kisha aseme nitakuwa na harusi kubwa, na wote wenye wanataka kuingia kwenye harusi hiyo, kitu cha kwanza piga suti. Wamama siku hiyo ndio utajua skirt suit ni nini. 5,000, 10,000. Yule wa chini atakuwa amevaa skirt suit ya 2,500 kwa wamama. Wazee 5,000 na kwenda juu. Si suti peke yake, nguo zote, suti 10,000, shati 1,500, kiatu 2,000. Piga zote, ukipata mtu anakuvalia 20,000, mwingine amekuvalia 15,000.
Unaona wamama hao wamechana vizuri, siku hiyo wanaenda salon, wanaenda wanatengenezwa. Ukiwauliza wapige hizo bei ya hesabu yote, utashangaa zile pesa wametumia. Alafu niseme kuna gari nimetafuta shule fulani, lakini itabidi mlipie transport 2000 mbili mbili. My friend, kando na kwamba wamenunua nguo watalipia. Kwa nini? Tunapenda. Hivyo hivyo upande wa Mungu, tukimpenda Mungu sana, tufanye watu wampende Mungu na wamweke Mungu kipaumbele, maana Mungu anastahili kuwa kipaumbele. Tukishampenda Mungu, tutafanana na wakati wa Musa, wakati wanaambiwa toeni kwa kujenga hekalu, mpaka anasema imetosha. Kipindi cha kuambia watu watoe goal ni kipindi cha kuambia kwanza muanze na Mungu. Kama hujaanza na Mungu, nitaongea niseme ya kwamba nondo watakuja, kutu itakula vitu, wezi watakuja waibe pesa zako. Muanze kutoa ili kumuhonga Mungu asiwafanyie nini madhara. Sitaki leo tutoe kumuhonga Mungu, nataka tumpende huyu Mungu kwanza. Tukishampenda huyu Mungu vya kutosha, hata sitawaambia unaenda, kuna watu wataenda mpaka wachukue loan wakuja walipie. Yaani mtu anasema miradi yangu kwanza ikae, Mungu kwanza. Kama kuna kitu kimenifurahisha, nimekaa sehemu za pwani miaka 15, ni mtu anaitwa Muislamu. Ni challenge kwa Waadventista wa Sabato. Kwa nini? Nilikaa nikasikia wakisema ya kwamba Mungu hakuna siku unambahatisha. Mtu heri mtoto akose kwenda shuleni, atoe zile fedha alikuwa amekusanya za fees, ajenge msikiti akiwa mtu mmoja. Maana alisema kuna baraka. Lakini Wakristo tunaweza kujenga jengo likakaa miaka 5, 10, 20 tuking'ang'ania jengo moja. Kwa sababu gani? Yule Mungu tunayemdhania kwamba tunampenda, tunamvizia, tunamtime. Wakati anasema nitawabariki, tunatoa. Wakati anasema nitafanya hivi, tunachuchumaa. Mungu wetu lazima akae mbele. Seek God first as the antidote to fears of the fears prevailing in society. Ukijaribu kuangalia kwamba tunashughulika mavazi kama vile Mathayo 6:25 mpaka 34, ni mavazi, vyakula, malazi, ni nini tunataka kufanya kupendeza mwili huu. Lakini usisahau ya kwamba mstari wa 33, tukianza kumtafuta Mungu, anajua vizuri sana uko na njaa, hauna chakula, hauna mavazi na unahitaji nyumba nzuri. Kuna wengi hatujafanikiwa kwa sababu tu tulitanguliza tumbo, tulitanguliza mavazi nionekane, wengine tulitanguliza mambo ambayo ni show off. Unapata ya kwamba mtu na aibu, hana aibu hata kidogo, anatoa shilingi 1,000 ikizidi 2,000 ni shukrani kwa Mungu. Juzi tu simu ya 20,000 ilianguka. Alipotaka kwenda kununua 20 akaona imepitwa na bei, akaenda akanunua 30. Cash and cash, hakuna kukopa, hakuna lipa mdogo mdogo, cash. Nitembea hata mimi na simu inayoonekana. Kwa nini? Alipenda maisha yake yaonekane. Je, Mungu naye tunamweka wapi? Mweke Mungu katika position ya mbele na hakika utafaulu. Unapoangalia katika society, unapompatia Mungu vitu, anakulindia. Nakumbuka mama mmoja hapa hapa nchini, tena hapa Nairobi, sitawaambia ni wapi kwa sababu nimelibana jina lake. Mama huyu alienda akauza kitu fulani akapata shilingi 30,000 tu, ilikuwa ni kitambo kidogo. Alipolipa 30,000 akamtolea Mungu yake, nyingine akarudisha wapi? Nashukuru kwa hii mambo tunaita pay bill, imeturahisishia sana. Nenda naye ikiwa kwa akili, unatembea nayo. Ukipata fedha kidogo, wacha kutembea ati nitaleta sabato. Hiyo shetani atakuchezea karata. Lipa saa hizo na malizane. Ya Mungu imeingia imetoka. Uanze kubaki na pesa yako ukipiga budget. Kabla hujaanza kupiga budget akilini, ndio ingie kwa karatasi, ndio useme pesa haitoshi. Ikiingia tu pap, itoke. Ya Mungu umemalizana. Mama yake alipomalizana ameenda na yake kwa nyumba. Jioni usiku wa manane akasikia dung dung dung, hodi. Mama fungua. Shida ni kwamba alikuwa ni mama mjane. Mume wake alishaaga, na pale ndani mama huyu alikuwa anakaa na watoto wawili wa msichana wake. Watoto wangapi? Wawili wadogo. Mama akasikia hiyo kubisha si ya mtu wa jirani. Akauliza ni nani? Akasema Haraka tunataka 30,000 kwa mlango ama tukuje na mlango. Mama akasema, watoto wangu mwakuja na nguvu nyingi, tulieni. Ni pole pole na kujeni pole pole. Ni 30,000 tu mnataka, kujeni pole pole. Sawa sawa nawaletea. Akaita sasa yule kijana mdogo, wale watoto wawili wadogo, akawaita majina. Fulani, na ndio watoto wanalala, watoto wadogo umri wa miaka 9 na miaka 7, na wamelala kabisa hata wasikii. Nyanya huyu anaitana, akaita fulani amka, fulani amka, Mikaeli na wewe amka, Gabrieli na wewe amka. Na alipowaita, sikumbuki watatu alimuita nani, akasema amkeni, kuna wanaume wako nje wanangojea pesa, amkeni muwapatie. Wale wezi waliokuwa nje waliposikia wanaume watano wameitwa kwa majina na walikuwa watatu, na akaambiwa amkeni muwapatie wanaume wenzenu pesa. Vijana wawili wameitwa ndani na Mikaeli na nani na Gabrieli wameitwa. Wale hawakujua ni kina nani wanaitwa, wakasikia tu ni wanaume, ati waliambiwa amkeni muwapatie wanaume wenzenu pe. Watoto waliamka, hata walisikia wanaitwa. Wale wenye wako nje walisikia, kila mmoja mguu ponye. Kama huwezi patia Mungu pesa zako ama maisha yako kwanza, itakuwa ngumu sana hata wewe katika ulimwengu wa shida kusaidika. Unapata ya kwamba tuko na shida ya kutojua ni nini tutapata kesho. Basic needs inakuwa ni shida. Hata wengine najua saizi wanajiuliza, karo muhula unafunguliwa mwezi wa 8 ndio huu. Hata wengine hata hawakuji kwenye makambi. Kwa nini? Wanakimbizana na fedha angalau wapate karo, na wanasahau Mungu ndio mpaji wa basic needs. Jambo la pili, fear of personal worth. Sasa nikitoa, na juzi nilikuwa nimeahidi mwenzangu nitamnunulia iPhone 16. Kama unafikiria 15 bado tuko, tulienda 16. iPhone 16 nilikuwa nimeahidi nitajinunulia. Nataka kuonekana that self worth. Ungelipatia maisha yako Yesu, ungeshangaa tunaenda kivipi. Fear of things you cannot control. Unajua lazima niweke pesa mingi kwenye bank. Hii mambo ya uzeeni hauwezi jua. Na kuna magonjwa yanakuja uzeeni, lazima niwe na bank account nzito. Tukimwanza na Mungu, maisha yetu yatakuwa mazuri. Hiyo ni kusema nini? Maisha yetu yote yako chini ya mikono ya Mungu. Kwa sababu gani? Unaposoma Mwanzo 1:27 anasema, so God created man in his own image, in the image of God created he him, male and female created them. Mwanadamu mume na mke tumeumbwa kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu. Na kama sisi tumeumbwa na Mungu, sisi ni watoto wa Mungu. Hatukuja na chochote. Ndiposa watu wa Kiingereza wanasema nobody was born with a silver. Is it silver ama ni gold spoon? Yaani wewe unazaliwa umeshika dhahabu, hata kama umetoka sehemu za dhahabu, hakuna mtu anazaliwa ametoka na dhahabu zake amezishika hivi. Tunazaliwa tena uchi. Ama kuna huku kwenu Nairobi Kitengela, kuna mtu alizaliwa na suti. Unazaa mtoto anatoka na suti, mama, si utakimbia mbio sana? Bila shaka kama hatukuja na chochote, tunajua kwamba tulikuja na uhai wetu uko chini na mikononi mwa Mungu. Maisha yetu yote yako mikononi mwa Mungu. Ndiposa Mungu anasema ya kwamba dunia ni ya Bwana na vyote vijazavyo, dunia na wote wakaao ndani yake. Hiyo ni katika kitabu cha Zaburi 24 aya yake ya kwanza. Kama vitu vyote ni vya Mungu, lazima tumtangulize Mungu huyo ambao sisi na vitu tulivyo navyo ni mali ya nani? Ni ya Mungu. Kwa hivyo tumtangulize huyo Mungu katika maisha yetu, katika mienendo yetu na katika kila kitu tunachofanya, tumtangulize Mungu. Kwa nini? Hata tunapoondoka hatuchukui chochote. Hata yule tajiri, nimewahi enda siku moja mochari, nikaenda nikaangalia, nikitoa mtu hata mimi pale mochari, nikaangalia, nikatafuta mwenye ako na suti, nikakosa. Nikashindwa, hata hizi nguo zote expensive, simu za maana, mbona wajaenda nazo? Nikagundua hatukuji na chochote, ni vile tu kwa sababu tu sijui ni mila ama ni desturi, Unapata ndio tunaenda kuvalisha mtu tumzike. Sasa atavaa hizo nguo akienda naye wapi? Kanisani kwa kaburi? La hasha. Tunakuja hapa tulipo uchi na tunaondoka uchi. Ndiposa Ayubu akasema, nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi na nitaondoka nikiwa uchi vile vile. Ayubu 1:21. Jiulize, kama humtangulizi Mungu, ni nini kilicho cha maana ulikuja nacho? Ya pili, kama humtangulizi Mungu, ni nini unaondoka nacho cha maana? Sisi ni wasimamizi wa vitu ambavyo tulivyo navyo, ambavyo tulipewa na Mungu. Ndiposa Wakorintho wa kwanza 4 aya yake ya kwanza inasema, mtu na atuhesabu hivi, let a man so count us as the ministers of Christ, as stewards of the mysteries of God. Kwamba sisi ni ministers, ni wahudumu wa Mungu, ni watendakazi pamoja na Mungu, mawakili wa siri za Mungu. Ndiposa tunasema sio fedha peke yake, ni wakati, ni kitu kingine ambacho sisi ni mawakili ni miili. Kitu ambacho sisi ni wakili pia ni vitu vya Mungu. Ndiposa hata chombo hicho nikasema msije mkaweza kuzichezea, ni chombo cha Mungu. Mambo mengine ambapo sisi ni mawakili ni watoto wetu, na pia sasa na mali zetu miongoni mwa vitu vingine. So tujue ya kwamba tunapokuwa mawakili wa Mungu, tujue ya kwamba tuna mambo mengi tunastahili kuyafanya ili tuweze kuwa watendakazi wa Mungu. Na inaposema ya kwamba wewe ni wakili, sio kwamba ya kwamba vitu ni vyako. Katika jamii ya Kalenjin ninayotoka, unapata ya kwamba mtu relative, mtu wa ukoo akiwa ni maskini na uko na ng'ombe kadhaa, katika jamii ninayotoka, unamwambia mtu huyu kwa ajili tu ya watoto, kwa sababu jamii ninayotoka inapenda maziwa, unaambia mtu kwa sababu umeoa juzi, nakupa ng'ombe huyu uweze kukamua kwa ajili ya kulisha watoto wako maziwa. Unapata mtu huyu anakuwa na bidii ng'ombe huyu asikonde, maana anaona ya kwamba mwenyewe akiona amekonda atafanya nini? Ataichukua. Anakuwa na bidii kuilisha, kuogesha kwenye dawa za kunyunyizia, anaweza kuipatia deworming, anaitunza kabisa. Si kwa sababu anaipenda, ni kwa sababu anajua mwenyewe akikuja ataninyang'anya na nitakosa kitu cha kulisha watoto. So anaitunza kabisa, tunaita at utmost. Kwa hivyo hata sisi lazima kila kitu ambacho tunapewa na Mungu, kwa sababu ni vyake, tunavitunza na tunavilinda, kwa sababu kwamba tumempenda Mungu na tumependa vitu alivyotupatia. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ndiye anatupatia vyote, na kwa sababu yeye ndiyo mtangulizi wa kila kitu, hajaanza kwanza kutuambia tunza, yeye mwenyewe kwanza alitupatia, na ili anapotupatia anatupatia kielelezo. Kivipi? Unaposoma Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Mungu alitanguliza katika utoaji. Baada ya kukuwa na mwana wake wa pekee kule mbinguni na amemweka vizuri, akatupatia kuwa ndiye mwana kondoo wa kuondoa dhambi zetu. Na anapotoa anatuonyesha ule ukarimu, ili sisi tunapompenda huyu Mungu aliye mkarimu, tunakuwa wakarimu vile vile kama huyu Mungu. Kwa hivyo ili kukubali kwamba Mungu anatupenda, hata sisi tutakuwa na huo moyo wa kufanya nini? Wa kutoa. Ndiposa katika Yohana wa kwanza 4 aya yake ya 10 anasema katika pendo la Mungu, herein is love, not that we loved God, but he loved us and sent his son to be the propitiation of our sins. Mungu kwanza alitupenda. Mungu alitutanguliza. Imagine katika uungu wake wote akatutanguliza binadamu. Malaika walipoasi, Biblia inaniambia kwamba walifukuzwa kutoka mbinguni. Hawakupatiwa hata nafasi ya pili ati oh, njooni wacha Kristo akufe kwa ajili yenu. Walifukuzwa mbinguni. Lakini mwanadamu alipoanguka tu hivi, Mungu si kwamba alikaa akafikiria, alitoa suluhisho hata kabla ya mwanadamu kuanguka. Kwa hivyo hata mwanadamu alipoanguka hivi, Mungu tayari alikuwa ameweka suluhisho. Ndiposa kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 8 inasema mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi. Yaani Mungu alikuwa ametanguliza mwanadamu katika wazo lake. Kwa nini sisi nasi kumpenda huyu Mungu tusimtangulize Mungu katika mawazo yetu kabla hatujakuja katika vitendo? Lazima tumtangulize Mungu katika kila kitu. Kwanza tukianza na ndani ya roho zetu, mawazo yetu yote, tumpende Mungu kwa roho zetu zote, kwa mawazo yote yote na kwa akili yetu yote, ili napo tunapokuja sasa kumtolea, tunamtolea tuliyempenda. Katika roho ya unabii anatuambia hivi, the power of God is manifested in the beating of the heart, in the action of the lungs, in the life currents that circulate through the thousand different channels of the body. Yaani ukijaribu kumwona Mungu vile ametupenda, upendo wa Mungu unadhihirika vile mioyo yetu inavyopiga, vile mapafu yetu yanapofanya kazi, na katika maeneo mengine katika miili yetu yote jinsi yanavyofanya kazi, unaona ni vile Mungu amefanya. Haujawahi sikia siku moja ati damu zilipokuwa zikitembea zikienda mguu na kurudi zilikwama kwenye magoti, maana ulikuwa umepiga magoti zikashindwa kupiga kona. Bado mwili wako wote unafanya kazi. Unapata ya kwamba umelala usingizi mzuri, bado tumbo linasaga chakula. Kwa nini? Kwa sababu upendo wa Mungu unafanya viungo vyako viendelee kufanya kazi. We are indebted to him for every moment of existence and for all the comfort of life. The powers and abilities that elevate man above the lower creation are the endowment of the Creator. Unaangalia vile Mungu anavyotupenda. Tunawiwa na yeye, tuna deni kwake kwamba ametupenda hivi, nasi vivyo hivyo tumpende huyu Mungu. Maisha yetu yote, nguvu zinazofanya kazi katika maisha ya mwanadamu yanadhihirika ya kwamba ni Mungu anaweza kutudumisha. God is the sustainer of life. Hilo utalipata katika Counsels on Stewardship chapter 2 ukurasa wake wa 16 7 ubeti wa kwanza. Mungu anatujali na lazima tumweke Mungu mbele katika maisha yetu. Watu wako na mitazamo tofauti. Unapoangalia kuhusu Mungu, watu wako na picha tofauti katika Mungu. Kuna mama mmoja huko kwetu aliona Mungu ni kama muuaji. Siku moja watu walikuja wageni kutoka sehemu tofauti, wakadonate ama wakaleta kanisani vifaa vya kupikia, sufuria. Alafu kuna zile sufuria, kina mama mtakubaliana na mimi, kuna sufuria zinaitwa set, sufuria set. Inaanza na kubwa kabisa inatosha niingie ndani, alafu inakuja ndogo kidogo, zikiekeana zinakuja kama sufuria 9, 8 hapo. Sasa huyu mama kwa sababu alikuwa deaconess na zimefungwa kama vifurushi, vikaombewa hapa na ikasemekana, wewe deaconess weka sufuria hizo mahali zinahitajika. Wale waliotoa hawakutoa hesabu ni ngapi, lakini mama alipoangalia akasema ziko nyingi na hakuna mtu atajua. Akachota mbili katikati. Wakati anaziweka akatoa mbili, akazificha, akaenda naye kwake. Alipofika kwake kukawa tu mvua ya kawaida. Mvua ya kawaida ilikuwa ni msimu wa mvua. Sasa kukawa kunanyesha, alafu radi inapiga chwa, alafu nguruma inafuata. Brrrr. Mama akasema Mungu amekujia sufuria zake. Na kwa sababu alikuwa ameziweka juu ya dari ya nyumba, akafanya nini? Akakimbia akazitoa akaweka pale chini. Baada ya kuziweka pale chini, sababu mvua ni kawaida, mvua inakuwa nyingi na kuwa chache, mvua ikawa imepungua, radi ikaisha. Mama akasema ni kama sio huyo. Akachukua sufuria zake akazirudisha wapi? Kwenye dari. Wakati amezirudisha tu kwa dari, mvua sasa ile ya mwisho ilikuwa inapita. Mvua ikawa imefika ile ya mwisho. Chwa! Ikapiga mara moja radi ile kubwa, pap, na nguruma nzito, drrr. Akasema bas, ameniua huyu Mungu. Akaenda, na kwa sababu alikuwa anaishi karibu na kanisani, akaenda akafika kwa fence ya shamba ya kanisa, akazirusha waziokote huko. Huyo Mungu anaweza niua. Siongee juu ya huyo Mungu mwenye anaua watu hivyo. Lazima ukuwe na mtazamo mzuri kuhusiana na Mungu wako. Je, ni ule Mungu ambaye unampenda ama ule unamhofia anaweza kukuua? Kuna wengine wanaenda hata saa hizi tutaongea juu ya kwamba tumalize goli yetu, tulete sadaka kwa Mungu. Kuna mtu saa hii ataenda na boda, aenda aone vile boda inaenda hivi, alafu imeshika brakes, Anasema aki ningekufa lazima nile pesa ya Mungu. Atuhubiri huyo Mungu ambaye ni muuaji. Tunahubiri kwamba tumpende Mungu anayetupenda na anatupa maisha mazuri, anatupa miili yetu ifanye kazi vizuri, na ndiposa ametupatia mwaka mzima mpaka tukafikia makambi haya. Mathayo 16:15 anasema, he says unto them, but whom say ye that I am? Wewe nawe unasema Mungu ni nani? Who do you say your God is? A dictator? A rough God? Ama ni Mungu aina gani? Je, tunamwona na Mungu kama ni mtu ambaye analipiza kisasi? Ama ni yule Mungu anasema leteni zaka kamili? Ama anasema leteni zaka kamili? Unamwonaje huyo Mungu? Ni Mungu aina gani? Je, ni Mungu ambaye anatosha kuwa baba yako? Kuna majina mengi katika maombi nimesikia watumishi wa Mungu wakiomba. Ebenezer, God Yahweh, Lord of Lord, King of King, Mighty Savior, Shalom. Lakini Yesu hakufundisha hata moja katika hizo. Akasema ombeni hivi ama salini hivi, Baba yetu aliye mbinguni. Wakati huu ninahubiri, na kama kuna swali kitu na labda unataka kuniona kando uniulize kitu, unasema ngoja akitoka kwenye mimbari niende nimkute. Wacha mtoto wangu akuje. Atakimbia hapa, niweke kipaza sauti kando, nimuulize unasemaje? Tukishamalizana na yeye nimwambie okay, endelea. Alafu niulize tulikuwa wapi? Tulikuwa tumefika wapi washiriki? Ndio mnaanza kunikumbusha. Maana mimi nimeshamalizia nini? Mtoto wangu. Vivyo hivyo Baba yetu Mungu wetu anataka tuwe na uhusiano sio wa God, Lord of Lord, King of Kings, Mighty Savior. Anataka tuwe na uhusiano wa mwana na baba. Akasema salini hivi, Baba yetu. Tuwe na uhusiano wa baba. Na ukimfanya Mungu kuwa baba, unampatia kipaumbele. Watoto wangu saa zingine wale wadogo wanacheza na udongo. Nastukia wamekimbia na udongo, ananiambia, "Daddy, hii gari nitakubebea." Namwambia, utanibebea. Yaani mtoto aenjoy ucheza kwake, anataka kwanza baba yake ashirikishwe katika ubebaji wa kimawazo, japo kuwa ni udongo. Analifanya ni priority. Akichezewa kidogo, baba huyo ananichokoza. Hata kama simpigi, nikisema tu mwambie nitamchapa, amekimbia, ametosheka. Priority yake ni nani? Baba yake, dadi yake. Ndipo hata nikitoka kidogo jioni nikipiga simu naulizwa, dadi utakuja lini? Priority ni nani? Baba. Je, tunaweza kumfanya huyu Mungu wetu kuwa baba na akuwe priority katika maisha yetu? Hata kama uko na kitu kidogo cha kucheka, unamwambia dadi, nataka tucheke na wewe. Dadi, nataka ukifurahi ambia baba yako, uhuzunike ambia baba yako. Unapomfanya baba yako kuwa priority, utaenjoy maisha dunia hii, na kila kitu utakuwa unataka kumshirikisha huyo baba yako aliye mbinguni. Tunasema nini ndugu zangu? The God we ought to put first is a king. Kando na kwamba ni baba, ni mfalme. Na si mfalme kwetu sisi. Kwetu sisi ni baba. Kwa dunia ni nani? Ni mfalme. Hiyo ni kumaanisha nini? If our God is a kingly God, we will accept his authority in all aspects of our life. Juzi tu niliona Uhuru ametangaza kwamba kila mtu achanjwe. Kila mtu alikuwa anakimbia apata angalau kwa certificate, kwa sababu ni mfalme. Je, baba yetu angekuwa dunia hii aseme kila mtu ajitoe kitu, si tungetoa? Lakini kwa sababu ni mfalme anayemiliki universe na kwetu sisi ni baba yetu, tungekuwa tunajua ya kwamba anamiliki vitu vyote, hakuna kitu anahitaji, yote ni vyake. Kwa hivyo hii tunapotoa si kwa sababu anahitaji, ni kwa sababu anataka kuona kama tunampenda. Napenda wale wazazi ambao unaletea tunda mtoto wako. Natumai timekeeper alikuwa ameambiwa niongezee minutes juu ambazo zilipita hapo kwa waimbaji, kwa sababu mlikuwa mmekula muda wangu. Sijui kama aliambiwa ama hakuambiwa, lakini niko na dakika kidogo juu kama 3-4 hivi. Huyu mfalme wetu anamiliki kila kitu. Mzazi unapoenda unamletea tunda mtoto ama mkate mtoto, unapata mzazi mwingine anamwambia, "Daddy, hebu nikatie kidogo." Ni kwa sababu ako na njaa ama tamaa ya hiyo kitu ameletea mtoto? La hasha, anataka kuona huyu mtoto nimemletea chungwa nzima, tunda nzima, mkate mzima, ananipenda. Vivyo hivyo, je, baba yetu tutamkatia saizi gani?
Ile mali amekupatia yote, kila kitu maisha amekupatia, unampatia katika maisha yako, katika muda wako, katika watoto wako, katika mali yako, unampatia kiasi gani? Katika maisha yetu tunaona Mungu akiwa mfalme katika maisha yetu yote. Ndiposa tunasema thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Wacha Mungu huyu tunayempenda, tunayemweka mbele, atende mapenzi yake katika maisha yetu. Alafu tunamaliza kusema our kingly God affects the essence of our life and even the life and even our life and even our financial stewardship. Mungu huyu ambaye ni baba yetu, ambaye tunamtanguliza, ni kwa sababu anashikilia vitu vyote. Ndiposa natoa table hii. Oh, sijui imeenda wapi hiyo. Ehe, nataka uangalie table hiyo haraka haraka, nikimalizia hapo sitaongeza jingine. Kuna Mungu, kuna our identity na kuna financial stewardship. Jambo la kwanza, God is the creator. So kama yeye ni muumbaji, sisi ni watoto wake. Na financial stewardship, we worship with our resources. Tuko hapo? Mungu wetu, God is the model and we are his image. Financially, we reflect love in the use of resources. Vile tunatumia mali yetu, tunaonyesha kwamba sisi tuko na image ya Mungu. God is our provider. Mungu wetu ni mpaji. Identity yetu itakuwa namna gani? Sisi tunamtegemea. Na tunapomtegemea tutafanyaje kifedha? Tunarudisha zaka na sadaka na sadaka zingine kama za shukrani ili kuonyesha anatumiliki. God is the master. Yeye ndiye Bwana na sisi ni watumishi. Na kama sisi ni watumishi tutafanyaje? Katika mambo yetu yote, fedha tunazozipata tutatoa, tufanye kazi, servant, tutafanya kazi yake tukitumia mali yetu. Jambo la mwisho, God is a companion, mshirika, na sisi ni marafiki zake. Na katika uhusiano wa rafiki na rafiki, kuna wakati unaambia mwingine, haujaingia WhatsApp, anakuambia sina bundle, unamwambia wacha nikusambazie ama wacha nifanye tethering, wewe uweke wifi nikupatie password. Je, password ya mali yetu na maisha yetu, kuna wakati tunampatia rafiki yetu, baba yetu mbinguni, Mungu wetu? Ndiyo. Mungu awabariki. Swali moja, swali moja tu nilijibu, alafu ni comment, ama comment. Comment moja ama swali moja. Any comment? Any question? No question, no an answer. Samahani. Kuja. Hapo. Dakika ni moja. Ndio hizi vipaza sauti hapa. Njoo hapa tu, karibu hapa.
Happy Sabbath. Happy day.
Happy.
Naongea kweli.
Inaongea.
Nataka kuuliza hivi kwa mambo imetajwa kuhusu uumbaji. Na umetaja tunapoomba tuombe Baba yetu aliye mbinguni. Tunakuwa tukijifundisha kwa darasa la ubatizo. One of the mshiriki akaniuliza swali bado hatujaenda kujibu, labda if we can share today here. Akauliza hivi, kabla Mungu hajaumba mbinguni alikuwa anakaa wapi?
Asante sana. Ijapokuwa sio swali la stewardship, naomba hivi litajibiwa kesho kwa Bible study. Nadhani tumeelewana hapo. Ijapokuwa sio swali la stewardship, Mungu kabla ya uumbaji alikuwa anakaa wapi? Tutaangalia hilo swali katika uumbaji. Nadhani tumeelewana. Mtumishi, utalishughulikia swali hilo katika uumbaji. Sawa sawa? Mkiwa na maswali pia yanastahili kuandikwa. Unaweza enda pale nje ukapata swali, ama ukiwa njiani upate swali, lilete kesho, tutaendelea kuyajibu. Mungu awabariki. Tuombe. Mtakatifu na Baba yetu unayetupenda ajabu, tumegundua ya kwamba wewe ndio kipaumbele katika maisha yetu. Tusaidie kama kanisa, tuamke, tuhuishwe, tukupende kwa mioyo yetu. Na tunapojitoa Baba kwako, hata na mali yetu tutatoa, zikutangulize katika maisha yetu. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Mbarikiwe.
Nafikiri tunaendelea vizuri. Saa hii ni masaa ya DVD launch ya wageni wetu. Kwa hivyo tutauliza wageni wetu, our youth choir, waweze pamoja na kwaya yetu waende walete wageni kutoka pale nyuma ili waweze kulaunch their DVD. Baada ya kwaya yetu kuimba, mtaenda kusindikiza wageni wetu kuingia hapa ndani.
Anakuja Yesu na jeshi la mbinguni, hakika kila jicho litamwona, hata wale waliomchoma watamwona katika kiti cha enzi. Itakuwa kilio kusaga meno kwa wote waliomkana Bwana, itakuwa kilio kusaga meno kwa wote waliomkana Bwana. Anakuja Yesu na jeshi la mbinguni, hakika kila jicho litamwona, hata wale waliomchoma watamwona katika kiti cha enzi. Itakuwa kilio kusaga meno kwa wote waliomkana Bwana, itakuwa kilio kusaga meno kwa wote waliomkana Bwana. Langoni watakaribishwa waliovaa mavazi ya harusi. Tujitahidi sote tuwepo pale katika karamu ya Mwana-Kondoo. Langoni watakaribishwa waliovaa mavazi ya harusi. Tujitahidi sote tuwepo pale katika karamu ya Mwana-Kondoo.
Malaika wakipiga tarumbeta, walio kaburini watafufuka, walio hai watabadilishwa wapewe mwili wa kutoharibika. Waovu wakikimbia uso wake, watakatifu wakiimba hosana. Waovu wakikimbia uso wake, watakatifu wakiimba hosana. Malaika wakipiga tarumbeta, walio kaburini watafufuka, walio hai watabadilishwa wapewe mwili wa kutoharibika. Waovu wakikimbia uso wake, watakatifu wakiimba hosana. Waovu wakikimbia uso wake, watakatifu wakiimba hosana. Langoni watakaribishwa waliovaa mavazi ya harusi. Tujitahidi sote tuwepo pale katika karamu ya Mwana-Kondoo. Langoni watakaribishwa waliovaa mavazi ya harusi. Tujitahidi sote tuwepo pale katika karamu ya Mwana-Kondoo. Langoni watakaribishwa waliovaa mavazi ya harusi. Tujitahidi sote tuwepo pale katika karamu ya Mwana-Kondoo. Langoni watakaribishwa waliovaa mavazi ya harusi. Tujitahidi sote tuwepo pale katika karamu ya Mwana-Kondoo. Langoni watakaribishwa waliovaa mavazi ya harusi. Tujitahidi sote tuwepo pale katika karamu ya Mwana-Kondoo. Langoni watakaribishwa waliovaa mavazi ya harusi. Tujitahidi sote tuwepo pale katika karamu ya Mwana-Kondoo.
Anakuja Yesu na jeshi la mbingu, ni hakika katika kiti cha enzi, itakuwa kilio kusaga meno kwa wote waliomkana Bwana. Itakuwa kilio kusaga meno kwa wote waliomkana Bwana. Anakuja Yesu na jeshi.
Naomba wanakwaya wetu waende pale nyuma wawasaidie kwaya ambayo ni ya Capri Point kuingia kanisani. Capri Point ikuwe ya kwanza,